Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na moja kati ya kile tulichokuwa nacho ni juu ya Saudi Arabia kushinikiza kulitambua taifa la Kipalestina. Lakini kulikoni? Saudi Arabia inaongoza shinikizo la kimataifa la kulitambua taifa la Palestina. Je, taifa hilo tajiri kwa mafuta ulimwenguni linafanya hivi kwa sababu za kibinadamu au ni sera ya mambo ya nje iliyotanguliza maslahi binafsi? Waungaji mkono wanaitaja kama diplomasia ya viwango vya juu ambayo inatoa fursa ya kweli ya amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini kwa upande wa wakosoaji wanasema si lolote si chochote, bali ni ubinafsi wa Saudi Arabia, taifa la Ghuba linalolenga kujisafishia njia na kusafisha jina lake kimataifa baada ya miaka chungu mzima ya kushutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini pia ikumbukwe Saudi Arabia ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa na uhusiano na Marekani, na hivyo kitendo cha kuwa na uhusiano na Marekani ambayo pia ina uhusiano mkubwa na usioyumba na Israel ni kwamba wakati huu inatumia njia nyingine ya kutaka kujisafisha, kwamba licha ya kuwa na uhusiano na Marekani, lakini pia bado imekuwa na misimamo tofauti ambayo imekuwa ikipingwa hata na Marekani yenyewe. Lakini ni kwa nini basi Saudi Arabia inaamua kuchukua hatamu katika kuyashinikiza mataifa kuitambua Palestina kama taifa? Msukumo wa sasa wa Saudi Arabia kutaka nchi nyingi zaidi kulitambua taifa la Palestina ulianza mwaka mmoja uliopita. Septemba mwaka 2024, Saudi Arabia pamoja na Norway zilitangaza kuzindua muungano wa kimataifa wa utekelezaji wa suluhu la nchi mbili na kufanya mikutano miwili ya kwanza huko Riyadh. Disemba mwaka 2024, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kuthibitisha tena kwamba nchi nyingi duniani zinaamini kuwa jibu la matatizo kati ya Israel na maeneo ya Palestina ni suluhisho la mataifa mawili, kwa maana ya Palestina na Israel, na kwamba Palestina inapaswa kutambuliwa kama taifa. Saudi Arabia imeendelea kushinikiza nchi zaidi kuunga mkono azimio la New York. Wiki iliyopita Saudi Arabia na Ufaransa ziliongoza mkutano kuhusu suala hilo. Wakati na baada ya mkutano huo, nchi nyingi kama vile Ufaransa, Kanada, Malta, Uingereza na Australia zilitangaza kulitambua taifa la Palestina mnamo siku za usoni. Kwenye mkutano huo pia kulibuliwa azimio la New York lililosainiwa na nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Umoja wa Ulaya na karibu nchi nyingine 17. Azimio hilo linaonyesha hatua kwa hatua kuelekea suluhisho la serikali mbili, kutaka Hamas kupokonywa silaha, kuachilia mateka waliosalia wa Israel na kuachilia uongozi wa Gaza. Na kwa kuwa na wanachama wote 22 wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu ambao walitia saini tamko hilo, hayo yalikuwa ni mafanikio ya kidiplomasia, na Saudi Arabia na Ufaransa zilisifiwa kwa kufanikisha hayo. Na kwa kuzingatia nafasi ya Saudi Arabia kwenye ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu na usimamizi wa ufalme kwenye maeneo matakatifu ya kidini Maka na Madina, chochote ambacho inaamua Saudi Arabia kina uzito, anasema mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati kutoka taasisi ya Baker ya sera za umma kwenye chuo kikuu cha Rice, Christian Cortes. Kwa nini Saudi Arabia inafanya haya wakati huu? Kabla ya shambulizi la Hamas la Oktoba mwaka 2023 na kampeni iliyofuata ya kijeshi ya Israel, kulikuwa na mazungumzo juu ya Saudi Arabia kurekebisha uhusiano na Israel, lakini hata kama ingefanya hivyo isingejali sababu ya utaifa wa Palestina, kikwazo cha muda mrefu kati yake na Israel na uhusiano mwema na majirani zake. Matokeo yake, Saudi Arabia mara nyingi ilionekana na mataifa mengine ya Kiarabu kama msaliti kuelekea suala la Palestina. Hii ndiyo sababu baadhi ya wakosoaji wamependekeza kuwa hatua za hivi karibuni za Saudi Arabia katika Umoja wa Mataifa ni njia tu ya kupambana na taswira hiyo mbaya katika ulimwengu wa Kiarabu pamoja na Kiislamu. Saudi Arabia ilitishia kuvunja uhusiano wake na Israel ikiwa itaendelea kuwanyima chakula watu katika eneo la ukanda wa Gaza na itaendelea kuteka maeneo zaidi katika eneo la ukanda wa Gaza ama kuwaondosha wakazi wa ukanda wa Gaza kama ambavyo Marekani na Israel zilitaka kufanya hivyo. Shinikizo kuhusu amani kwa maslahi binafsi ya Saudi Arabia. Wataalamu wa mambo wanasema pia kuna sababu nyingine kwa taifa hilo kuongoza msukumo huu ambayo ni kwa ajili ya maslahi yake. Moja ya sababu iliyo wazi ni uthabiti wa kikanda, hali ambayo ni muhimu kwa Saudi Arabia katika kufikia mipango yake ya muda mrefu ya uchumi wake na kutegemea mafuta tu. Moja kati ya wataalamu wa mambo anasema kwamba ni mapema mno kusema ikiwa hili litafanikiwa. Baada ya mkutano wa wiki iliyopita mjini New York Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan alitoa wito kwa nchi wanachama zaidi wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono azimio la New York kabla ya hadhara kuu ijayo ya Umoja wa Mataifa ya mwezi Septemba. Lakini si Israel wala Marekani walioshiriki kwenye mkutano huo ambao wote wameukosoa. Utawala wa Rais Donald Trump uliutaja kama tukio tu la kupangwa kwa lengo la kuvutia umma na kutangazwa katika vyombo vya habari, huku balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa akisema waandamanaji na washiriki walifanya mijadala waliojitenga na uhalisia wa mambo. Israel inapinga juu ya kutambuliwa kwa Palestina, na hata Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Marco Rubio alitangaza kwamba haungani na mataifa ya magharibi ambayo yameamua kutaka kulitambua taifa la Kipalestina. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.